Wanne hivi. Anaeleza hapa sura ya 7 Wafalme wa Pili sura ya 7, utaanza na mstari ule wa 3 mpaka 15. Huko mimi sifiki, lakini ngoja nisome mistari michache. Anasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Nasema kwa moyo tunaliendea jeshi la Washami. Hapa tulipokuwa tunakataa, tunaondoka tunaenda sehemu nyingine, tuliendee jeshi la Washami. Hawa wanasema tukikaa hapa tutakufa, tumetengwa, tuna ukoma. Tukisema twende mjini tutakufa, tukisema tubaki hapa tutakufa. Wakatumia nguvu ya maamuzi. Kama hutatumia nguvu ya maamuzi katika mambo yako utafeli. Nguvu ya maamuzi ni kwa mfano, kuna biashara fulani zinaitwa korosho, umenielewa? Korosho sinazifahamu? Naonaga hizi hii barabara kama naenda Kawe hii kwenda hivi na hizi barabara zingine, kuna vijana fulani wanakwaga na korosho. Bwana Yesu asifiwe. Sinazifahamu korosho jamani? Zile korosho wanaziuza sawa, unakuta amefunga vipaketi vingi vingi, na gari zikisimama, wengine wanauza miwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Bwana asifiwe tena jamani, 2026 sawa eh? Unaambiwa nimekupa mtaji shilingi 30,000 sawa eh? Na miwa nimekununulia kabisa, kijana mtanashati sawa eh? Uko vizuri, ninakupa 30,000 na nawe iko hapo, alafu nimeshakuandalia hiyo miwa, uikatekate, weka kwenye paketi, nenda kauze, uone mtu anavyosema. Sasa mchungaji, hivi naweza nikauzia sasa wapi kwa sasa hivi? Hivi hapa nitauzia sehemu gani? Jamani, Bwana asifiwe. Unauliza nitauzia sehemu gani? Sianze kuniuzia hata mimi mwenyewe niko hapo hapo. Anza kuniuzia mwenyewe hapo, sema miwa shilingi 500 500 kwa paketi. Mimi nafundisha na biashara pia. Unaanza hapo hapo, sema mchungaji nauza 500 500. Mama nani yuko wapi? Yule mama Aksa, yule pale. Anauzaga karanga na mungishaga wakati mwingine. Unasema ninaanza na wewe mwenyewe nauza miwa 500. Lakini kijana kumwambia kauze miwa, kazungushe miwa, anaona kama ni biashara ya watu wa chini sana. Yaani umechelewa, wenzio wanajenga, miwa inalika, miwa inaliwa na wateja hatupo. Ule kwenda mteja wa miwa anakulaga hivi. Mimi hapana, naipenda ile miwa. Watu wanakula miwa. Na kila mwe hapa hapa kibanda cha mkaa pale kwenye mataa pale. Wangapi wanamwonaga yule kijana anauza miwa pale? Yes, mbona? Hivyo nafikiri siku zote tangu mimi nimeanza kwenda njia na mwanangu yuko pale. Yaani pale amejimilikisha. Hivyo wewe unafikiri pale anadimba dimba. Pale. Anaingiza hela tena, naamini kuna faida kubwa sana kwenye miwa mle. Yaani kuna faida kubwa kwenye miwa inaweza kuliko hata karanga. Kwa anasema nguvu ya maamuzi inakufanya ufanikiwe. Nguvu ya maamuzi maana yake unaamua ya kwamba whatever itakavyokuwa, mimi naamua kufanya hii biashara, ninaamua kufanya moja mbili tatu. Hawa wakoma wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini tunakufa. Wakasemezana, wakaambizana, wakasema haiwezekani, tunauvaa ujasiri, tunawaendea Washami. Kwa Washami kuna kila kitu. Kwenye mji huu tumetangaziwa njaa. Kwa hiyo tunasema tunawaendea Washami kwa sababu Washami wana pilau, wana chakula, wana kila kitu, wana dhahabu, wana fedha. Tunaondoka kwa pamoja twende kwa Washami. Wakatumia nguvu ya maamuzi. Nini kilitokea? Natamani tuone watu wenye nguvu ya maamuzi hapa, tuone matokeo yake. Anasema walipoanza kuondoka wamekubaliana, na inawezekana vidole vyao vilikuwa havina, miguu yao ilikuwa haina vidole, inawezekana. Sinajua ukoma, najua ukoma. Wakaanza kutembea, wanawafuata Washami, wanaenda wanaenda.
Lakini Bwana mwenye mamlaka, haleluya, aliyetupa mamlaka.